Yenu achia.
Tulia wewe njoo, tulia tu taratibu. Wewe njoo tupe mchango wetu basi na utembee, wewe njoo.
Abo ashimo tuvuga yani tushitotopa iku. Sogea mwanangu, sogea.
Sasa moja hata kidogo kwanza.
Najipatia pesa juu.
Peleka mwili wa marehemu nyumbani. Ni mwili wa marehemu ni kijana ambaye alitrendi sana, ingawa ni kwa sikitiko kuwa alipata ajali. Ni mwili wake kutoka hospital na kwenda nyumbani. Hello. Nitapigia kule nyumbani, achana hiyo.
Topikela ula.
Tutato ndi filmwe.
Shike.
Unajipea tu pesa chuma.
Ajali. Punguze mwendo. Alipokuwa naishi marehemu Hamisi Kashindi, na msafara unakuja, na hii hapa ni kwa stendi ya bodaboda wa Center 2 huko chini maeneo ya 07. Hapa ni center ya R1 H3 G3 SN. Hii ndio soko na maiti inakuja kama unavyoona, msafara huo unakuja ni msafara wa maiti ya bodaboda Hamisi alipata ajali hapo juzi majira ya jioni. Msafara huu hapa unakula kona, wanaelekea moja kwa moja G3 alipokuwa naishi Hamisi. Bodaboda ndiye alipata ajali hapo jana juzi kati, kumradhi. Maiti na kwenda nyumbani ili anzishwe ibada moja kwa moja, msafara mwingine uendelee. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, maiti inafika, maiti ya mwili wa marehemu Hamisi unafika nyumbani. Kama unavyoona watu ni wengi wanakuja kumshindikiza Hamisi. Watu ni wengi, viongozi wa kijiji, pia majirani wote wapo kama unavyoona wanakuja kumshindikiza Hamisi.